Msikilizaji wangu wa nguvu, na kukaribisha tena katika sehemu ya 8 na ya mwisho kabisa ya simulizi yetu itamu kweli kweli itwayo Kisasi ni Haki Yangu. Katika sehemu iliyopita naongelea sehemu ya 7, tulikuwa tumeishia pale ambapo mtaalamu Ragon au mwite Salim alikuwa ameandamwa na askari pamoja na watu wa Mr. James wakiwa wanamkimbizia kwa makorongoni, lakini baadaye akawa ameweza kuwakimbia na kuwatoka. Huko mbele kuna korongo na hamnaga makazi ya watu, hivyo mtu atakufa tu. Mkuu wa operesheni alikuwa amemuuliza Mr. James, hilo hajathibitika mpaka nione maiti yake. Alijibu, sawa mkuu. Alipokea agizo mkuu yule na Mr. James akawa ameingia kwenye gari lake na kugeuza kurudi kwake. Kesho tutaanza operesheni kwenye msitu kumtafuta mhalifu huyo. Ndio mkuu. Walisemezana kwa pamoja wakawa wamepitisha azimio hilo. Kesho waendeshe msako msituni pale. Upande wangu msikilizaji, kadri nilivyokuwa nazidi kwenda mbele ndivyo mwili wangu ulivyokuwa unazidi kunyong'onyea. Nikajikuta tu najitahidi kwa kadri ya uwezo wangu kutafuta sehemu yenye usalama walau, lakini sikufika mbali. Nikala mzinga mkali sana, pikipiki kule na mimi nikaangukia kule, huku nikilipalamia gogo moja hivi na kupigiza kichwa pa. Nilichokiona machoni mwangu ilikuwa ni giza tu. Kilichoendelea msikilizaji, tuna pamoja katika sehemu ya 8 na ya mwisho nitakujuza. Mtunzi akiwa ni Sadala Ja, msimuliaji nikiwa ni director wenu kutoka hapa Simulizi Mix. YouTube channel Simulizi Mix, WhatsApp ni 0677062012, Android application ni SMX app. Mwisho wa simulizi ni mwanzo wa simulizi yetu mpya kali kweli kweli ya upelelezi na mapigano ya ujasusi na kwenda kwa jina la Kikosi cha Siri, iliyotungwa na mtaalamu Patrick CK. Nadhani wengi wenu mnamjua huyu jamaa, kazi zake ni za moto kweli kweli. Bila shaka Mateo Murumbi tutamkuta huko ndani pamoja na kikosi chake cha kina Ruby na watu wengine kibao wanakuwepo ndani ya simulizi hiyo. Hakika itanoga kweli kweli. Unazidi kukosa kwa mfano, sio kukosa hiyo. Kisha unaicheki ndani ya SMX app kama unasikiliza kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix right now. Basi ndani ya SMX app na kunaipata simulizi hiyo mpaka mwisho kabisa. Tukiachana na hapo, basi kwa kutulia ni kujuzina kilichojili katika mwendelezo wa simulizi, na tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa kwa simulizi hii tamu kweli kweli. Natumai umeenjoy na nichukue nafasi kukushukuru ambao umekuwa nami tangu mwanzo mpaka hapa mwisho, na mwisho ni mwanzo wa simulizi nyingine. Tuendelee msikilizaji kujua ni kilejeli. Kwa mbali sana nikawa nimesikia sauti za watu wakiwa wanasemezana, maneno yao niliyasikia kwa mbali sana. Hata nilipojaribu kuweza kufungua macho yangu kutazama sikuwaona vyema. Ila japo kwa uoni ule hafifu nikawa nimegundua alikuwa ni mtoto mdogo pamoja na mwanamke ambaye walionekana ni wakazi wa maeneo yale karibu na hapo. Upande mwingine wa simulizi, mama, sijapenda kile ulichokifanya. Unamlaumu nani sasa? Msubiri babako ndio mueleze. Kweli mama, kakosea nini kijana wa watu alafu eti mama, mbona ili sikulijua mapema, kumbe kuna siri ambayo mnatuficha mama. Ni hati gani ambayo anayodai huyo kijana? Paulina, wewe Paulina, mbona naomba uninyamazie, sitaki kabisa kelele sasa hivi, kichwa changu mimi hakiko sawa kabisa. Sijui naelewana. Asiwezi nikakuelewa mama. Mmemuua mtu humu ndani. Bado kijana wa watu pia mnamtafuta kama mnyama, eti kawakosea nini? Paulina kama amezidi kumuuliza mama yake ambaye muda ule hakuwa kwenye mudi nzuri ya kuzungumza. Mama huyo akamtazama binti yake akipaza sauti ya isiyomithilika. Huku wakati huo wakiwepo watu wa usafi wakiwa wanatoa ule mwili na damu zilizokuwa zimetapakaa pale sakafuni. Dada, msikilize mama, anakuambia hayuko sawa kabisa, mwache apumzike. Vipi Paulina, hata kama ni wewe ungelikubali mamako au babako au wawe tu alafu eti umtetee muuaji ati kisa tu unampenda? Sijaongea na wewe Sasha. Naomba nikalie kimya. Hata kama dada. Kwenye ukweli lazima tu tuseme ukweli hata kama mtachukia. Alisema Sasha kisha akaendelea. Mmoja amejaribu kumwomba babako. Bado unaweza kumkumbatia kisa kama unampenda. Hayo ni mapenzi au ni ujinga? Unasemaje Sasha? Hebu rudi, umesemaje wewe? Paulina kama ameinuka kwa shari papara alipokuwa ameketi na kuanza kumsogelea Sasha. Sasha hakujali kwa lolote ile, pengine alikuwa anadhani dada yake alikuwa anatania. Ukweli ndio huo. Nakupa makavu live dada. Kama unaona hicho kidonge kichungu basi kiteme. Lakini hayo sio mapenzi, ni ujinga mtupu, alisema Sasha. Paulina alipandwa na wazimu, alimkwenda mdogo wake Sasha, alianza kumshushia ngumi zisizokuwa na mpangilio. Alimvuta nywele na kumgeuza kama chapati kikangoni. Baada ya kufika kikomo cha hasira zake pale alipokuwa ameanguka Sasha, Paulina alikuwa amempandilia kwa juu na kuanza kumshushia ngumi bila huruma. Sasha alijitahidi sana kujiinua ambinue dada yake, lakini Paulina kama amemdhibiti na kumtembezea kipigo cha mbwa mwizi. Na kuua Sasha. Yaani leo nakuua, Alifika mbali sana Paulina, alimkaba shingo ya mdogo wake kwa hasira sana. Ni wazi kabisa hasira hasara, wahenga walisema, lakini kwake Paulina hakujali hilo, hakujali kabisa hasira inayomuinda muda ule. Alikaza shingo ya mdogo wake barabara kiasi pumzi zake zikawa zimeanza kupungua. Alianza kurusha miguu yake, lakini Paulina hakujali, alizidi tu kukaza shingo ya mdogo wake. Kufa! Alitamka kwa anazidi kukaza shingo kiasi cha pumzi za mdogo wake kuzidi kupungua, hatimaye miguu ikaanza kupunguza nguvu huku mikono yake inalegea kabisa. Lakini ghafla Paulina akajikuta akiwa anarushwa pembeni, hajakaa sawa, akainuliwa na kibao kikali mashavuni mwake. Kabla hajakaa sawa, alipokuwa ameinua uso wake alikutana na kofi jingine mashavuni mwake. Mpumbavu wewe, unataka kumuua mdogo wako? Kakukosea nini? Mr. James alifoka vikali sana mara baada ya kunusuru uhai wa Sasha aliyekuwa chini akikohoa ovyo ovyo. Mpuzi huyo. Haiwezekani baba kila siku anivunjie heshima mimi. Kibao. Kaa kimya mpumbavu wewe. Unasubutu kunyanyua sauti yako kunijibu mimi wewe? Na kuuliza unapata ujasiri wa kubishana na sauti yako? Si ndio kunipandisha sauti? Baba nipige tu. Nipige baba, na tena ikiwezekana niue kabisa na mimi baba, niue. Kumbe babangu wewe ni katili kiasi hiki. Kumbe babangu wewe ni mnyama kiasi hiki. Kakukosea nini yule kijana wa watu baba? Yani unataka kumuua kisa tu haki yake babangu? Kofi. Haijalishi baba utanipiga mara ngapi, ila sitofumba mdomo wangu mpaka pumzi yangu ya mwisho. Na hili baba nasemaje, haliishi hapa. Nitalifikisha ngazi kubwa serikalini baba, alisema Paulina, kisha akawa amepiga hatua kuondoka. Lakini Mr. James akiwa katika hasira kubwa sana akachoma bastola yake na kumwelekezea, kama utapiga hatua moja kuondoka hapa na kupasua ubongo. Paulina akasimama kisha akamgeukia na kusema, umeua wangapi baba? Mimi nitakuwa ni wa mwisho. Niue, ila sitolifumbia macho ile. Paulina, aling'aka Mr. James. Hapana Paulina, usifanye hivyo. Huyu ni mwanao mume wangu. Hebu naomba basi shusha silaha yako chini mume wangu. Mama Paulina uchungu wa mwana ulimshika, hakukubali kabisa kuona damu ikizidi uzito wa maji. I say. Aliinuka alipokuwa ameketi na kumkingia kifua mwanae. Toka hapo. Mama, mwacha niue. Toka hapo. Mr. James akawa amesisitiza huku mkono na mdomo ukiwa unatetemeka sana. Sitakubali umwage damu ya mwanangu mume wangu. Kama kuniua basi anza na mimi, alisema mkewe kwa anamtazama mume wake. Mr. James akatetemeka kiasi akashindwa kudhibiti kabisa hasira zake. Akapiga risasi juu kisha kama itupa ile bastola chini na kisha kama ameketi kitini. Paulina alipomwona babake ameketi kwa hasira akaondoka na kupandisha ngazi haraka haraka kuelekea chumbani kwake. Baba Pau, mke wake akamsogelea mume wake akijaribu kumtuliza, lakini joto la roho bado lilikuwa likimlipuka kwa ndani. Mr. James, niache. Alimpangua mikono mkewe. Mkewe hakuwa na jiza, alitulia pembeni yake kana mtazama mume wake. Huyo mpumbavu amepatikana? Aliuliza, lakini mume wake hakumjibu zaidi tu akamgeukia mkewe kisha akainuka na kuondoka pale. Ndiposa mama Paulina alipokuwa amepata fursa ya kumsogelea mwanae akiwa na glasi ya maji akampatia na kisha akamueleza Sasha, Sasha, umejifunza nini kwenye hili tukio? Aliuliza mama huyo kwa sauti ya upole sana. Paulina ni katili mama. La, Paulina yupo katika haki. Ndio, uniangalia wakati akijaribu kuniua. Nilimwacha uzione hasira zake. Mara nyingi nimekukanya sana kuhusu dada yako na nimekueleza ni mpole ila ni mkorofi mno. Nadhani umeona mfano wake, si ndio? Kwa hiyo mama fulani unataka kuniua. Asio la kuchekesha, ila kuna kitu ambacho umejifunza. Najua Paulina hataki kata kata kuona na Dennis, na najua kabisa wajua fika Paulina akipenda ni kwa kiasi gani waga anakuwa ni mbogo aliyejeruhiwa. Kwa nini unapenda sana kumuuzi lakini? Yaani kumwambia ukweli ndo nimuudhi. Endelea tu kuchongoa chongoa tu hivyo sasa huo mdomo wako. Mara nyingine nitaandaa jeneza kabisa la thamani kukustiri wewe. Wewe ni mamangu kweli? Kama na mama mwingine kamtafute. Pole. Sasa nahisi kabisa umejua nguvu ya upendo. Alisema Mama Paulina akiwa anaondoka na kumwacha mwanae akiwa katika fumbo zito sana. Majira ya usiku wanaonekanika watu watatu katikati ya ule msitu wakiwa wanatembea kuelekea nyumbani kwao huku wakipiga stori za kucheka. Wakaonekanika ni familia moja yenye upendo sana. Haikuhitaji maswali mengi sana kulijua hilo. Kulia palikuwa na kijana wa miaka 35 na kushoto alikuwa mwanamke wa miaka 30. Na katikati yao walikuwa na mtoto wa miaka 14 hivi. Mtoto yule alikuwa yuko mbele akicheza huku wazazi wake wakiwa na msihi kwamba atulie, asisogee mbali zaidi kwa usalama wa maisha yake. Wakiwa wanatembea wakashtuka kuona pikipiki ikiwa iko chini inazungusha tutaili. Baba kama mlinzi wa familia alimuita mwanae Fred na kumwomba asisogee mbele zaidi. Mke akasimama nyuma huku mumewe akitoa bunduki yake aina ya gobore na kuanza kujilinda kwa lolote lile litakaloweza kumvamia.
Taratibu alikuwa ameanza kupiga hatua akiangaza huku na kule, kwani ile pikipiki iliashiria hatari mwani wao. Kwa hiyo alikuwa yuko makini kwa kila hatua alikuwa anaipiga. Alizidi kupiga hatua huku akiwa yuko makini mno. Alifikia ile pikipiki na kuangaza huku na kule kama kuna usalama. Mwanaume huyo mwenye hisia za ajabu alionekana kutulia mno akiwa yuko makini zaidi ya kawaida. Aligeuza uso wake huku na kule na ndipo akawa ameuona mburuzo wa majani ukielekea sehemu. Taratibu kwa tahadhari akawa ameanza kufuatilia ule mburuzo ambao ulikuwa na alama ya damu ndani yake. Akalifikia goli kwa amejigonga lagoni lilikuwa na damu. Aligeuza gobori lake na kuzidi kufuatilia mburuzo ule. Ahmad nyuma yake alimkuta Ragoni akiwa ameegamia mti mkubwa sana akiwa hajielewi. Kijana huyo akamtazama vizuri kijana huyo aliyekuwa ameegamia mti. Hakumwamini, akaanza kumkagua mwilini mwake asije kuwa ni mtego. Aligundua mtu alikuwa na majeraha ya risasi na alionekanika mtu huyo kumwaga damu nyingi mno. Hapo akainuka na kuanza kuangaza kama patakuwa na mtu karibu. Kwa dakika zisizopungua mbili kijana huyo aligundua kwamba mtu huyo amekumbwa na madhila. Alimwita mkewe kwa ishara akamtaka awai. Mkewe alipofika alitaharuki baada ya kuona mbele yake kuna mtu ambaye alikuwa yuko hoi tabani. Ni nani huyo? Simjui. Wewe unaona kabisa tumemkuta hapa afu unaniuliza ni nani tena, nikuelewaje? Sio ugomvi. Yaonekana wazi kwamba amekumbwa na matatizo huyo. Amepigwa risasi. Risasi? Yep. Kwa hiyo kafa? Hamna, naona kabisa bado ana hema. Tuondoke mume wangu, hapa sio salama. Tumsaidie, namuona kabisa bado ni kijana mdogo huyu, pengine alishambuliwa tu akiwa yupo kwenye utafutaji. Huruma yako itakuponza. Tuondoke mume wangu. Mkewe alimsukuma mume wake waondoke pale, lakini mume alikataa katu katu kuondoka licha msisitizo wa mkewe. Sawa, mimi naondoka. Mkewe alipoona kwamba mumewe hajali, aliondoka na mwanae, akamwacha mume wake na mtazama yule mtu. Alisubiri kwa muda pale akifikiria kwamba jambo la mwisho, akaamua tu kuondoka. Alipiga hatua kadhaa mbele, akasimama akajishauri, kisha akaamua liwalo na liwe. Akaitundika begani silaha yake, kisha akawa amemfuata yule bwana mdogo na kumbeba mgongoni, kisha safari ya kumpeleka sehemu salama mtu asiyemjua ikaanza. Adui anakwenda kupata msaada, huku jeshi la polisi likiwa linatoa taarifa kesho wataanza msako mkali sana pale msituni kuhakikisha kwamba mhalifu anakamatwa. Unadhani mchezo huu unaendaje msikilizaji? Tuko sehemu ya 8 na ya mwisho kabisa ya simulizi Kisasi ni Haki Yangu. Iliishaje? Twende pamoja, nitakujuza zaidi. Tunaendelea. Koba Paulina, ulitaka kumua mtoto si ndio? Sitaki ushenzi mimi. Anirefushie mdomo yeye kama nani? Yeye ndo amenizaa mimi au mimi ndo nimemzaa yeye? Nadhani unanijuaga mimi sipendagi ujinga. Lakini ni binti yako baba Paulina. Paulina sio mwanangu, jua hilo. Mwanangu ni Sasha. Ma Paulina alimeza ulimi kwa muda kiasi kisha kama mjibu mumewe akiwa katika hasira za wastani. Kwa hivyo baba Paulina, hata kama sio mwanao, ndo kweli umuue mwanangu kisa tu hasira zako? Hata kama ni Sasha atatuonyesha tu dharau, sitavumilia, nitaua tu. Alijibu Mr. James kwa hasira sana. Mkewe akamtazama mume wake huyo hapo ni karibu kuchanganyikiwa sana wakati ule, japo jibu lile mkewe hakulifurahia, akamtuliza mumewe kisha akamketisha kitini na kumpa maneno ya busara. Mume wangu, ukiwa na puto mkononi mwako lazima tujue namna ya kuweza kulilinda. Pia uwe makini usichomwe na sindano. Wakati mwingine mabinti zetu ni kama yai tu. Unapokuwa nalo kiganjani pia unakuwa na wasiwasi lisianguke. Paulina ni mwanao na ulikubali kwa mikono yote kumlea. Hasira zako zitakuja kuleta hasara mume wangu. Mimi cha kushauri tu nadhani tu ni ile tarehe ambayo tulipanga awali iwe ndo tarehe ya kuvishana pete tuirudishe nyuma, iwe ni haraka zaidi, ili Paulina achumbiwe shughuli yake iishe. Na tena ikibidi waondoke tu hapa, alishauri mkewe. Alafu ndo kama hivyo, Paulina ana kisirani sana. Na kibaya zaidi anajifanya kwamba ana msimamo mkali sana. So nadhani kwamba wazo langu kama utalikubali litakuwa ni jema zaidi, alisisitiza mkewe. Mumewe akamgeukia pasipo hata kumjibu. Upande mwingine wa simulizi tunarudi msituni msikilizaji. Hekaheka zinaanza mara baada ya yule msamaria mwema kufika nyumbani kwake, na huku mkewe akiwa anapinga jitihada za mumewe kumsaidia mtu ambaye hamjui. Mumewe hajali lolote lililokuwa limesalia kutoka kwa mke wake, anamuingiza ndani na kumlaza kitandani, kisha mzee huyo mtaalamu wa mitishamba anaanza kumtibia mtu huyo. Mkewe roho ya imani inamuingia anavyomwona mume wake akisota na kumhangaikia mwenyewe, Alishawishika kuweza kujumuika kumsaidia mumewe, kumsaidia mtu huyu asiyemfahamu kiundani. Mume wake anafanya operation bubu. Anafanikiwa kuweza kuchomoa risasi ya kwanza kisha anazidisha umakini katika kutoa risasi nyingine. Muda mfupi baadaye anaonekanika mumewe akitoka nje na kuketi alipokuwa ameketi mkewe akitazama nyota angavu angani. Mkewe anaketi pembeni yake na kutazama anga lililokuwa limetulia na kupambika kwa nyota na mwezi mchanga ambao ndio ulikuwa unaanza kuonekana. Umefanikiwa? Ndio. Mume alikuwa anamjibu mkewe kwa anamtizama na kisha anamshika mkono na kukumbatia mkono wake. Kwa nini umefikiria kumsaidia mtu usiyemjua? Mkewe alimuuliza mumewe. Wema ni akiba mke wangu. Kwa wema gani? Ushasahau kwamba fadhila za punda mateke? Mke wangu, usisahau pia kwamba ukitenda wema timka na zako, usingoje shukrani hizo. Na vipi kama umemsaidia mtu atakaye kuzuru baadaye? Basi pengine itakuwa ni mipango ya Mungu. Hiyo itakuwa ni mipango yako, wala tusimshirikishe Mungu. Mke bado akaonekanika kuto kuunga mkono swala zima la mume wake kumsaidia yule bwana mdogo. Mumewe alijaribu tu kumuelezea kadri alivyokuwa anaweza. Hata hivyo mkewe alishikilia tu bomba na kuonesha msimamo wake thabiti. Ifike wakati mume wangu usijifanye una roho nzuri ya kusaidia saidia tu, kuna wakati au kuna watu hawasaidiki. Huyo mtu kashambuliwa kwa risasi, vipi kama akiwa ni jambazi na anayetafutwa na askari? Na unajua kabisa huu msitu askari hawakauki tu. Wakimkuta hapa uone kabisa kama umejiingiza kwenye tanuru la moto, ujichome ingali uko hai. Mke wangu, labda kuna kitu ambacho hujakijua tu, nimeishi kwenye msitu hapo kwa muda mrefu sana. Na ujuzi na maarifa ya kuweza kumjua mbaya na mwema. Kwa jicho la nyama tu nikamtazama huyu kijana na hayo majeraha yake ni wazi kabisa yanatoa ishara kwamba alikuwa anakimbia kuokoa maisha yake na si vinginevyo. Shauri lako mimi nakuachia la mkataa pema, ngoja huko pabaya hapajakuita wewe, unajipeleka tu, alijibu mke wake kisha akawa amesimama na kuingia zake ndani. Alfajiri ya siku iliyofuata yapata majira ya saa 4 asubuhi, Mr. James anaonekanika chumbani kwake akiongea na simu huku akiwa katika hasira kibao. Mawasiliano yale yalionekanika kuitafakarisha sana nafsi yake. Akashusha simu yake na kuketi kitandani akiwa yupo katika hasira kubwa sana. Wanasemaje? Mkewe alimuuliza mumewe mara baada ya mumewe kumaliza mawasiliano na simu. Wapumbavu tu hao. Wanadai kwamba wamezunguka msitu hawajamuona, eti wameona pikipiki yake tu. Sasa si waendelee kumtafuta, pengine atakuwa yuko mumo msituni. Wapuuzi tu. Kabla hajaendelea kuzungumza simu yake ikaita tena. Alipokuwa ameitazama aligundua ni namba ya Mr. Kubanza. Alipokea na kuitia sikioni. Pole sana kwa aliyokukuta. Anisha poa ndugu, shapoa ndugu yangu. Nani ambaye alikuwa amekuletea vurugu tena? Ni yule mpumbavu mdogo ambaye alikuwa akituhudumia hapa. Kale bwana mdogo? Yep. Shida nini haswa? Achana naye. Nimemwachia tu askari wangu huko. Amalizane naye. Inaonekana ni issue kubwa eh? Hapana, haupaswi kabisa kuogopa, kuwa tu imara tu, haya ni mambo madogo tu madogo. Alafu ndio. Na shukuru sana kwa kunipigia simu, kuna jambo nataka ni tujadili hapa kwa simu. Karibu. Ile tarehe ambayo ilikuwa tumepanga kwa ajili ya watoto wetu kuchumbiana, hebu naomba tuivuruge. Tuisogeze mbele? Hapana, nataka turudishe nyuma. Kwa nini? Nimekumbuka hiyo tarehe nitakuwa niko Dubai kikazi, so sitaki kabisa nishuhudie tukio kubwa kama hilo la binti yangu. Nataka nishuhudie mwenyewe. Aliongea Mr. James. Oh, sawa. Umepanga ifanyike lini labda? Na kutumia kwenye email. Sawa. Nikutakia asubuhi njema. Walizungumza kisha simu ikawa imekatika. Amekubali. Mkewe kama amemsogelea tena mume wake ambaye alikuwa ameganda kama sanamu. Ndio. Sasa mbona umemdanganya? Umeshapanga tarehe? Nitamtumia tarehe yote ile bana, kikubwa huyo mtoto achumbiwe tunatoke hapa, alijibu mumewe. Sawa. Mkewe alikuwa amejibu ni mradi tu hakupenda kabisa binti yake kutoka pale nyumbani, lali yeye ndiye ambaye aliyetoa lile wazo la kurudisha tarehe nyuma. Mzee aliyemsaidia Aragoni anaonekanika msituni akiwa anakusanya kuni. Ghafla anashtukia akiwa anawekwa chini ya ulinzi. Alipogeuka kutazama na kukutana na sura ya askari wawili ambao walikuwa wamevalia magwanda ya jeshi la polisi na mitutu ya mikononi mwao. Unatafuta nini msituni? Kuni, alijibu mikono yake ikiwa iko kisogoni. Na hiyo siraje? Amini mwindaji wa watu wa wanyama. Yule askari kama ameuliza swali la kizushi tu lilomfanya mwenzie acheke. Eti si nimekuuliza unawinda watu wa wanyama? Kiongozi, sijui una shida gani na mambo mengi sana kufanya. Hujaelewa tu swali langu au? Yule mwingine kama ameingilia. Mwindaji aliyeko msituni anawinda watu wa wanyama, alijibu kwa sauti nzito mzee huyo. We babu, hujui unaongea na serikali hapa? Serikali gani? Akawajibu. Yule askari kama ameghadhibika na kutaka kumpiga kitako cha bunduki, lakini askari yule mwingine aliingilia mzozo na kumzuia yule afande, kisha akamgeukia mzee na kusema, Mzee, kukupa kesi wewe ni dakika moja tu na unapotea sasa. Endelea tu kujibujibu kwa dharau tukuonyeshe. Eh? Kwani hiyo kesi yenyewe inasemaje? Mzee, chunga ulimi wako wewe mzee, nitakufyatua sasa hivi tu kuna kukua wewe, sina sala yote ile. Yule mwingine naye pia kama amesema akiwa amefura kwa hasira. Asa mzee, niambie kitu kimoja. Kuna jambazi ambaye ametoroka Central jana, ametorokea kwenye huu msitu, umesikia au kumwona mtu huyo? Yule askari kama ametoa karatasi yenye picha ya yule mtu. Hapana, wewe unaishi wapi? Bondeni. Nenda nyumbani. Alitoa agizo yule askari. Aendaje nyumbani akiwa mwache mzee aende nyumbani. Mzee nenda nyumbani. Alisema askari mwingine wamwache yule mzee aondoke haraka sana kwenda nyumbani. Lakini mzee alipogeuka alisimama na kusema, kama nataka kunishuti vema zaidi mnishuti nikiwa ninawatizama kuliko kunishuti nikiwa nimewapa mgongo. Hiyo inaonyesha wazi kabisa nyinyi ni wadhaifu na waoga. Alisema kwa kujiamini yule mzee. Hamna mtu mwenye nia ya kushuti bwana. Wewe nenda, umepewa uhuru, yaani sasa kushuku. Alisema mzee yule akageuka na kuondoka akipiga hatua za tahadhari, macho yake geuka nyuma kuwatizama. Alipiga hatua kiasi cha kuacha na kupotelea kichakani. Sasa kwa nini umemwacha aende? Tulia na mpango wangu. Upi? Tumfuatilie hapa msituni, hamna makazi karibu hivyo. Kama huyo mzee ni mwindaji, inamaanisha kwamba anaishi karibu na msitu. Kama hivyo anaishi karibu na msitu, basi huyo mhalifu kasaidika. Nilikuwa sijakuelewa. Wataarifu wengine waje hapa tuendako. Bila shaka huyu mzee kuna kitu anachotuficha huyu. Walisemezana kisha kugawana majukumu. Askari mmoja akatoa radio call na kuitisha msaada zaidi, huku yule mwingine akitangulia na kwa kumfuatilia mzee yule kwa ukaribu zaidi. Mzee huyu mwenyeji wa msitu alijua vyema shortcut kuhepa katika msitu huo, hivyo haikumpa shida kukimbia msala umfuatao nyuma yake. Alikuwa ni mwenye wasiwasi mwingi sana mzee huyu. Licha ya hivyo hakuhitaji kupoteza muda kusubiri hatari imfikie. Alikaza buti yake na kutembea kijeshi huku macho yake yakiwa yanapiga doria nyuma kila wakati akiwa anahakikisha usalama wake. Punde anafika nyumbani kwake na kuanza kupangua vitu kwenye meza na kitanda alichokuwa amefanyia upasuaji kwa yule kijana. Haraka anaficha vitu vyote na huku vingine akiwa anavitia kwenye begi lake dogo na kulibeba mgongoni. Mkewe hakuwa ndani wakati mume wake anaingia, hivyo alipokuwa amefika alitaharuki kumwona mume wake akiwa anahangaika na kumhamisha mgonjwa kitandani. Mume wangu, shida nini tena? Kusanya kila kinachokuhusu tuondoke, alisema mzee huyo haraka huku akiwa yuko bize. Unamaanisha nini? Nitakwambia mbele ya safari, wewe fanya nilivyokuambia. Si uniambie shida ni nini? Mariamu, mbona wewe sio muelewa? Nimeshakwambia. Sawa. Huko nyuma kuna askari wanakuja kwa kasi sana hapa nilipo. Bila shaka kuniruhusu kwao kumewafanya kwamba wapafikia hapa kirahisi sana. Hivyo mchukue mtoto na vyote vinavyokuhusu hapa tuondoke, alisema mzee huyo huku akiwa anamsukumiza yule kijana uvunguni. Hakuwa na njia nyingine ya kuweza kumsaidia zaidi ya hiyo. Hapo mkewe alihaa kusikia kwamba kuna askari walikuwa wanafuata kwa nyuma. Hakuwa na muda wa kupoteza tena. Aliingia ndani na kutoka akiwa na mkoba wake na huku mgongoni akiwa amembeba mwanae ambaye alikuwa amelala. Na huyu hatuwezi kuondoka naye ili hali bado hajazinduka. Tuondoke. Mke alimshika mkono mume wake wakaondoka mle ndani wakipiga hatua za kutoka nje. Lakini wanatoka tukashtuka mara baada ya kuona utitiri wa askari wakitawanyika kuizunguka nyumba. Nilijua kwamba atakuwa hapa tu. Yule askari aliseti mpango mzima, alisema kuonyesha ishara kwa vidole askari watawanyike kuizunguka ile nyumba. Upesi askari watiifu walitia agizo la mkuu wa operesheni ile bila kupepesa mboni, wakazingira nyumba nzima, huku baadhi yao wakiweka chini ya ulinzi wanafamilia wale. Mzee, una nafasi nyingine ya kuishi endapo utakubali kufungua kinywa chako na kunieleza ukweli, alisema yule askari. Hata nikisema ukweli si lazima mtaniua tu, alisema mzee yule yule. Askari akawa amecheka alafu akawa ametoa ile silaha ya mzee begani kisha akamzunguka huku akizungumza. Usisahau kwamba ukweli siku zote humweka mtu huru. Nijibu tu swali langu, mhalifu wetu yuko hapa sio? Alihoji. Hapana, nadhani mtakuwa mmekuja kwenye nyumba sio? Kwa mara nyingine tena, mhalifu wetu yuko hapa? Kiongozi, sijui unazungumzia nini kabisa. Licha ya kujua ukweli wote, lakini mzee huyo mwenye itikadi za Kiarabu alikubali kuyavaa mabomu bila hata ya kujali uhai wake. Alibugia ulimi wake asizungumze lolote ile jambo ambalo likazidi kumkafirisha kabisa yule askari ambaye alikuwa akimhoji vizuri. Una mke mzuri sana, oh, na mtoto mzuri, mjukuu wetu huyu, katoto kazuri kabisa aka. Vipi kama ushuhudie mtoto wako akiwa anakufa kwa kumtetea tu mhalifu? Yule askari alisema huku akiwa anamzunguka mkewe. Hakuishia hapo, alimtoa mtoto mgongoni na kumtilia bastola kichwani. Mwanangu, Mume wangu mimi mwanangu Asif, si uambie tu kweli, alisema mkewe akiwa na haha asijue nini ambacho akifanye, lakini mumewe alichuna tu, bado akaendelea kushikilia bomba. Nitahesabu mpaka 3. 1. Alianza kuhesabu kidole chake kikiwa kimeelekea kabisa kwenye trigger ili amalizapo hesabu zake afyatue risasi. Akazidi kuhesabu 2. Nitawaambia jamani, mimi niko tayari kabisa kuambia, ila naomba tafadhali msimzuru mwanangu. Mkewe uchungu wa mwana ulimshika ise. Asingekubali mwanae wa pekee kabisa apoteze maisha ingali anaufahamu ukweli. Akapiga goti mbele ya yule askari, alimweleza kwamba atamwambia ukweli. Na kusikiliza. Alitoa ile bastola kichwani mwake mwa mtoto yule alikuwa analia, na kisha kametega sikio kwa mwanamke huyo. Mariam, usifanye hivyo. Siwezi baba Ethani. Siwezi kabisa kumpoteza mwanangu kwa sababu ya mjinga mmoja. Siwezi. Alisema kwa jaziba, kisha akamgeukia afande na kusema, afande, naomba uniahidi kama nitakuwa salama. Au kweli wako ndio usalama wenu. Mariam, mumewe alimkaripia mkewe asinyanyue sauti yake kumwelezea yule afande, lakini mumewe alishtukia tu akipigwa kisogoni kwa kitako cha bunduki na akaanguka chini hoi. Afande, mtu mnayemtafuta yumo ndani, alisema mwanamke huyo. Una uhakika? Ndio, yumo ndani, na uhakika kabisa. Papo yule askari akawatuma askari wawili waingie ndani kuweza kukagua, huku mzee na mkewe wakiwekwa chini ya ulinzi mkali sana. Lakini uliahidi kwamba nikikwambia utaniachia huru. Kibao. Hamna uhuru kwa mtu mwenye hatia, alisema vile, huku askari wawili wakiwa wanamchukua mume wake na wengine wakiwa wanamshika yule mwanamke, na huku wakiwa wanamnyanyua mzega mzega mtoto. Taratibu askari wawili walipanda ngazi kuingia ndani, huku mitutu ya bunduki ikiwa imetangulia mbele. Walikuwa wako makini kuangalia huku na kule, kutazama ndani na kuanza kufanya upekuzi. Walikutana na alama za damu huku kukiwa na utulivu kabisa. Taratibu wakazidi kupekua huku wakiwa wako makini mno. Tahadhari yao ilikuwa ni kubwa sana kujilinda na lolote litakalojitokeza. Hapo ndipo wakaona kitandani kukiwa kuna alama nyingi sana za damu. Kwa utashi wao wakaamini pale kuna kitu. Mmoja kati yao akawa ameinama na kutupa jicho chini ya uvungu. Aliona kuna alama ya mburuzo tu wa damu. Akabinua kitanda kuangalia kwa marefu na mapana. Mburuzo ule ulionekanika ukielekea chumba cha jirani. Walikifuata chumba kile kilichokuwa kina giza. Mbona wanachelewa hivi? Yule askari akawa amechoka kusubiri, kwani wale askari wawili walikuwa wametangulia ndani walikuwa wamechelewa kutoka na hata kurudisha majibu tu. Hapo ndipo alipotuma askari wengine wanne wakaingia ndani kwenda kuangalia wenzao. Huku nje pakawa na utulivu mkubwa sana kuangojea. Vilisikika vishindo vidogo tu na baadaye vikatulia. Punde si punde kaonekana askari mmoja akitoka nje bila silaha. We nini? Aliuliza, lakini hakujibu. Alianguka chini na kupoteza maisha. Mgongoni mwake alikuwa amekitwa visu, na si mgongoni tu, hata shingo yake pia ilikuwa imechanwa kwa vitu vyenye ncha kali. Fire! Askari yule kama ametoa agizo askari wamwage njugu kushambulia kijumba kile cha tope. Risasi nyingi mithili ya mvua zikawa zimetoka kuishambulia ile nyumba mpaka pale palipopatikana utulivu. Yule askari akawatuliza akiamini kwamba kazi itakuwa imekwisha. Ghafla binivu, askari wa pembeni yake akala kisu cha kifua. Kuja kukaa sawa, mwingine wa pembeni yake bado hajatulia akili yake, mzee yule akaamsha vagi. Alipora bunduki ya askari mmoja na kushambulia kwa kasi. Mzee huyo alikuwa na target ya ajabu sana. Kila aliposhambulia aliangusha askari mmoja. Alipopata upenyo wa kukimbia alimchukua mkewe na mwanae na kukimbia sehemu palipokuwa na kibonde cha udongo hivi. Hapo ndipo alipoona sehemu salama kukabiliana na askari waliokuwa wanakuja upande wake. Usingelizani kwamba ni kizee kwa namna jinsi ambavyo kilikuwa kimejitoa kuilinda familia yake. Mzee huyo mahili kabisa alijibu mapigo ya askari waliokuwa wanamfuata, huku kila risasi itakayotoka inaangusha askari. Upande wa pili askari walikuwa wanazidi kupunguzwa bila kujua mshambuliaji alikuwa anashambulia akitokea wapi, kwani mashambulizi yake yalipiga vice versa. Bom, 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 walisemezana tu, kisha wakawa wamevaa maski usoni, kisha wakatuma bomu la moshi mule ndani. Waliamini kabisa bomu lile hawezi kuvumilia, angetoka tu akiwa anakohoa. Lakini pakawa na ukimya, ndipo akawa amechukua jukumu la kuingia ndani humo kwenda kumaliza kazi. Lakini huwezi amini lile ni kosa ambalo alikuwa amelifanya. Hakuna askari yote ambaye alikuwa amepata bahati ya kutoka salama nje. Zaidi wote walikuwa wamelamba sakafu na kidume akachukua gwanda la askari na kuvalia makini kabisa, kisha akatoka nje. Wewe mbona umetoka mwenyewe? Alihoji askari mara baada ya kumuona akiwa anatoka. Ni askari mmoja tu. Nimetoka. Kabla hajajibu lolote ile, mlipuko mkubwa ulizuka na kubomoa kabisa kijumba chote, huku maafa yakiwa ni makubwa sana kwa askari wote ambao walikuwa karibu na ile nyumba. Kwa mbali mzee aliona moto na moshi vikiwa vinakimbizana kwenda kuumba mawingu.
Alijua kabisa wazi kijana aliyemsaidia amepoteza maisha. Askari yule ambaye alikuwa hana ili wala lile, ghafla akashtukia tu akinyoshewa bastora, na kabla hajakaa sawa Ragon anamzunguka na kumteka askari yule. Shusheni silaha zenu chini, aliamuru Lagon huku akiwa anaivua ile maski machoni mwake. Wale askari ambao walikuwa wako mbele yake wapatao 6 walitulia tu. Shusheni silaha zenu chini, alizidi kusisitiza washushe silaha chini. Kwa bahati nzuri au mbaya, aliwatizama zaidi waliokuwa mbele yake, akageuka nyuma na kutazama. Bondeni palikuwa na askari wawili wakiwa wanamvizia na kumwekea target wa mshuti, lakini kabla hawajashuti walizisikika risasi kutoka nyuma yao, wote walianguka chini. Alikuwa ni yule mzee na mkewe wakirudi kuja kuhakikisha kama kijana huyo yuko salama. Mzee, kusanya silaha zote. Alipofika yule mzee sikuwa na ubaya naye, kwani nilimsikia akiwa ananitetea muda mfupi uliopita. Mzee huyo akachukua silaha zao zote pamoja na mabomu, kisha akawafunga kwenye mti mmoja na kuwafungia mabomu. Mkisubutu kutoka tu hapo, mkavuka hiyo kamba hapo, mnalipuka pu. Hivyo ni vyema kwenu kama mkatubu dhambi zenu kabla hamjafikwa na mauti. Askari wapumbavu nyie. Yule mzee akaongea kwa hasira akiwa anawatemea mate maskari wale. Baada ya dakika kadhaa, nani amekutuma unifuatilie? Nilimuuliza yule askari mkuu wa ile operation nikiwa niko tayari nimeshamfunga kwenye kiti nganganga. Ni uwetu, alisema. Nikamchapa risasi ya goti. Utaniambia au nikumalizie? Nitasema. Nani aliyekutuma nifuatilie? Ni ACP Alani. Kwa kosa gani mnifuatilie? Sijui, sisi tumepokea maagizo tu. Ulikuwepo wakati jana nikiwa nakimbia kutoka kwa nyumba Mr. James? Ndio. Kwa hiyo kaungana na kamishina wako kuweza kunivisha uhalifu, sio? Haki tena. Nisamee babangu, nina familia, nina mtoto wa miaka 2.5 na mke wangu ana mimba ya miezi 7. Hana mtu wa kumwangalia zaidi yangu. Mimi tafadhali hebu naomba nisamee. Mimi napokea maagizo tu, sina uwezo wa kuweza kupinga amri ya mkuu. Sawa, shika simu yako. Nilimfungulia kamba na kumpa simu yake afanye mawasiliano kwa yule aliyekuwa amempa ile mission. Mwambie kazi imeenda vyema kabisa, mhalifu amekufa. Mmemlipua kwa bomu. Nilimwambia, alikuwa na sita kupokea, nikamdeshi kumpiga risasi nyingine ya goti haraka sana, akampiga simu. Mkuu, tumefanikiwa kumwangamiza mhalifu ambaye alikuwa anajaribu kuweza kutushambulia kwa silaha za moto. Kazi nzuri sana. Mna uhakika hakuna salia lolote lililobaki? Ndio mkuu. Vipi hali ya kikosi? Mkuu, kikosi kimepukutika, nimebaki mimi tu. Kazi nzuri, alisema vile kisha simu ikakata. Niruhusu niondoke sasa mkubwa, alisema. Mara baada ya kukata simu papo hapo nilianza kuhisi maumivu ambayo nimeyakabili kwa muda. Mwili wangu ulikuwa umeanza kuzorota, nikajikuta ndagonga chini kwa kizunguzungu. Mke wa yule mzee alinidhibiti na huku muda huo huo alifika mumeo akasaidiana. Uko sawa? Aliniuliza yule mwanamke. Kabla nimjibu chochote kile, mumeo alikuwa amefungua begi lake na kunichoma sindano kwa akisema, hii itakusaidia, alisema yule mzee. Baada ya kunichoma sindano kizunguzungu kwa kikali zaidi, nikaanguka na kupoteza fahamu tena. Usiku zinasikika sauti za watu wakiwa wanacheka na kugongeana glasi za mvinyo wakiwa wako pub moja hivi kubwa, wakitumbuizwa na mziki wa taratibu. Inaonekana ni timu ya watu watano wakiwa kwenye meza ambayo walikuwa wanapongezana kwa kazi kubwa sana walioifanya. Hapo anaonekana Mr. James na ACP Aran pamoja na wazee wengine watatu. Kwisha habari yake. Nilikuwa nataka kushangaa mtoto mdogo kama yule atushinde sisi watu wenye mihimili yetu. Ah bana. Haijai kabisa kutokea kobe akamshinda mbio farasi, alisema Mr. James. Wote wakacheka. Hongera sana Mr. James, hii habari ingelikuwa ni kubwa sana kama ingeweza kufika kwenye vyombo vya habari, pengine ingetuchafua sana mfanyabiashara mkubwa kama wewe. Anamshukuru kijana wangu kwa ueledi wake. Nilikuwa najua tu kwamba hawezi kabisa kuniangusha Arani na kukubali mwana wane. Walicheka tena. Anashukuru sana mzee, lakini kuna kitu ambacho ningependa kukushauri mzee wangu, alisema SP Arani akituliza ngebe. Ndio. Umesema kwamba tarehe ya sherehe imerudishwa nyuma, si ndio? Yep. Wiki ijayo ndo mwanao anachumbiwa. Yes, of course. Vema, sasa naomba nitoe rai. Kuanzia kesho nunua vifaa vya ulinzi. Tuzungushie kila sehemu ya uzio wako. Hapo namaanisha kwamba CCTV kamera pamoja na kuzungushia nyaya za shoti za juu pale ya uzio. Pia nimeandaa vijana wangu wakomavu na bobezi kwenye sekta hiyo kuhakikisha kwamba usalama unapatikana kwa 500%. Wow, excellent job. Malipo yake? Ah, bosi wangu, sijali kuhusu malipo, wewe utaniwekea tu pesa yote utakao unapenda tu mwenyewe, alisema SP Arani. Nafurahi sana kufanya kazi na kijana smart kama wewe.
Alisema Mr. James kisha kama amegongeana tena glasi. Ilikuwa ni taarifa njema sana kwenye masikio ya Mr. James kujua hasimu wake ama adui yake namba moja bwana mdogo aliyetishia maisha yake kwa muda mfupi tu amepoteza maisha. Akarudi nyumbani akiwa na furaha kubwa sana Mr. James, akiamini sasa katika safari yake hakuna kizuizi tena. Akarejea nyumbani kwake akiwa na furaha iliyopitiliza kiasi kwamba mkewe alishtuka, kwani hakuna siku amerudi nyumbani akiwa na furaha kubwa kama ile. Mume wangu, nini ambacho kimekupa furaha kiasi hicho? Yule mpumbavu mdogo kafanya nini tena? Kwisha habari yake. Kweli nikudanganya kwa lipi? Alimjibu mkewe kwa swali. Basi ikawa ni furaha kugundua kwamba hakuna kizuizi chochote tena kwenye maisha yao. Tuache huko, turudi tena msituni. Majira ya usiku, mke na mume wakiwa hapo kwenye kijumba chengine ambacho kilikuwa umbali wa kilomita 10 kutoka barabarani. Hapo yalikuwa makazi ya zamani ya mzee huyo. Hivyo kufikia hapo hapakuwa na dosari yoyote kwake. Muda huu mtoto alikuwa amelala naye bwana mdogo alikuwa yupo kitandani bado hajapata fahamu tangu achomwe sindano ya usingizi. Leo katuokoa. Sikujua kama anaweza kuwa mama kiasi kile. Mkewe alianzisha gumzo. Umegundua sasa kama umempigania? Bila shaka mume wangu. Inaonekana kuna jambo zito sana ambalo lilikuwa linamwandama, maana kama ingelikuwa ni adui basi tungejua tu mapema. Majira yake ilitosha kabisa kuniambia ukweli. Wakati mwingine ni kamari tu bana. Ndio. Lakini wakati mwingine ni rehema pia. Wakati wakiwa wanazungumza walisikia kishindo ndani, wakaamka na kuingia ndani. Walimkuta Logan akiwa ananyanyuka, akiwa anayumba yumba tu. Hakuwa na nguvu bado, hali yake haikuwa sawa kabisa. Aliyumba yumba kisha akamdaka na kumlaza kitandani. Pumzika bwana mdogo, hapa uko sehemu salama kabisa. Mzee alimtuliza kijana huyo. Usingizi mwingine ukamchota mzee, akamgeukia mkewe na kucheka huku akimwonea huruma sana bwana mdogo yule ambaye anaonekana yuko smart sana kwenye mapigano. Huyu kijana ni hatari sana. Anasikiliza mapigano ambazo kwa kipindi kirefu sana sijazishuhudia. Sikuzani kwa hali mbaya aliyokuwa nayo angeweza kabisa kuwakabili wale askari. Huyu bwana mdogo ni nani? Alijiuliza mzee huyo. Haidhuru, nitampambania kwa kuwa mimi ng'ombe nimeshachagua kubeba nundu ya ngamia, alisema yule mzee akiwa anamfunika shuka na kutoka kwenda chumba kingine. Siku hazigandi waneni walinena, licha ya hali mbaya niliyokuwa nayo nilipata uweni na kufahamiana vizuri na hiyo familia ili kunisaidia. Sikusita kueleza ukweli wote unaonihusu. Mzee alinitoa shaka na kuniambia kwamba alijua mapema kabisa kama mimi sio mtu mbaya. Baada ya wiki kadha wa kadha hali yangu ikazidi kuimarika huku nikitumia dawa za mitishamba pamoja na mazoezi madogo madogo. Baada ya vidonda kujifunga, nilikuwa nimeanza kufanya mazoezi mazito ili kuzoea maumivu ndio. Japo ilikuwa ni chungu, lakini ndio ilikuwa ni tiba yenyewe. Mwili wangu ulitamani hali irudi kama awali, huku roho ya kisasi ikiwa inajengeka zaidi kwa Mr. James. Nilifanya mazoezi kwa fujo kurudisha mwili wangu katika hali ya usawa. Na nikiwa niko chini ya usimamizi wa yule mzee, alisimamia vyema kiasi cha kuweza kurudisha mwili wangu sawa sawia. Very good. Leo umetumia dakika 1 na sekunde 5 tu kuzunguka hiyo mizunguko mitatu. Kiufupi ni kwamba hii ni rekodi ya kipekee kabisa sana kwako, alisema yule mzee, kwani mara nyingi nilikuwa nikitumia dakika 2 mpaka 3 kukamilisha mizunguko yangu. Asante sana mzee, nilimjibu huku nikiwa naelekea nyumbani. Vema, lakini kama nilivyokuwa nimekueleza nilikuwa nangoja upone nami niende zangu mjini. Hapa msituni waga na kuja kutuliza akili tu, hii sehemu si sehemu yangu kabisa. Mzee alinikumbusha swala lake la kwenda mjini. Roho ikaniuma sana, kwani wamekuwa ni kama familia yangu kwa kipindi chote ambacho nilikuwa niko dhaifu hali. Mungu akutangulie baba, nilimjibu. Amina mwanangu. Na wewe Mungu akutangulie katika safari yako ya kuitafuta haki yako. Amini baba. Tulifika nyumbani naye mzee na mke wake wakafanya maandalizi yote. Walipomaliza wakawa wamechukua mizigo yao midogo midogo kisha kuniaga. Mzee alinipatia namba za simu yake na kunitaka iwapo kama nikiwa na shida basi nimjulishe. Nilipokea simu ile na kuitia mfukoni kisha nikawa nimewasindikiza mpaka njia kuu ambako walipata gari la mizigo lilowabeba na kuwapeleka stendi. Nikarudi pale maskani na kujiandaa kikamilifu kurudi mjini kwa ajili ya kwenda kuchukua hati yangu. Huku safari hii nikijiandaa kufa na kupona. Nijiandaa vyema kisha nikawa nimechukua simu yangu na kumtafuta Paulina. Nilimpigia simu hakupokea, nikamtumia ujumbe. I will come soon. Nilituma vile nikiamini kama Paulina atakapoona ule ujumbe Ataelewa tu, kwani mara zote tumekuwa tukitumia kama kodi zetu hivi maneno ya kigeni hususan Kiingereza ukiandika kwa Kiswahili. Ragoni mzima wewe. Kwa sekunde 60 tutoka nitume ule ujumbe, majibu yakarejea ndio, uko poa. Siamini, Mungu asante. Uko wapi Lagoni? Leo ndo siku ambayo nayochumbiwa Lagoni, sitaki kabisa kuolewa na Dennis. Unalijua hilo? Alituma ujumbe kisha kama ambatana na mwingine. Kama nitatoa kidole changu sadaka na kuapia Lagoni na kufa, siolewi na Dennis kubanza. Jumbe zikawa zimeingia kwa mkupuo. Taarifa ile kusema ukweli sikuitarajia kabisa. Sikujua kama siku hiyo ndio tarehe ya kuchumbiwa kwa Paulina na kuja. Nilimjibu kiufupi kisha nikaa nimezima ile simu na kujiandaa vyema kabisa, kisha nikaa nimetoka kwenda kwa Mr. James. Leo ama zake ama zangu. Nijapisa na kisha nikawa nimeshika njia kwenda huko mjini. Masaa kadha wa kadha. Sherehe imesha tapika watu, wageni sufufu wakiwa wamewasili nyumbani kwa Mr. James tayari kuja kushuhudia tukio kubwa la kuchumbiwa kwa mtoto wa tajiri huyo Mr. James. Ulinzi ukiwa imara kila sehemu, CCTV kamera pamoja na askari wakiwa wametapakaa kila kona. Punde anaonekana askari mmoja mrefu mwembamba akiingia mbio mbio mpaka aliposimama SP Arani. Anamng'ata sikio. Taarifa ile inamshtua vikali sana SP Arani, kisha SP anatoka mbio mbio kumfuata Mr. James. Mr. James akawa anacheka cheka tu pale na kufurahi na baadhi ya wageni waliokuwa wamefika. SP Arani anamtoa kando kabisa na kumweleza. Kuna nini? Mr. James akauliza kwa mshangao sana. Kuna habari mbaya sana zimenifikia. Ni zipi hizo tena mzee? Mashushu wangu anadai kwamba yule kijana tulikuwa tumeambiwa kwamba alikuwa ameuawa yuko hai tena, inaonekana hayuko mbali na maeneo haya. Unasema? Samahani mzee, askari wangu wa mwanzo hawakuwa waadilifu, alisema SP. Mr. James kijasho kilikuwa kinaanza kumchuruzika, hofu na mashaka vikawa vimemtanda kwa wakati mmoja. Usijali mzee, huu ndo utakuwa ni mwisho wake, alisema SP Arani akiwa anamtoa shaka Mr. James. Kisha akatoka na kwenda kuongea na vijana wake wazidishe umakini kwa kila mtu ambaye anaingia, na yeyote atakaye amemtilia shaka basi wamshike au kumtolea habari haraka iwezekanavyo. Askari wakatawanyika na kushika kona na milango yote, huku chumba cha CCTV kamera kikiwa kipo makini kuangalia jengo zote, engo zote za nyumba la Mr. James. Mwisho wa kumbukumbu. Tuendelee hapo tumeishia mwanzoni kabisa msikilizaji, kwenye sehemu ya kwanza kama sio ya pili kule. Mambo yalikuwa hivi. Kisasi kilizidi kujengeka kifuani mwangu, hasa Paulina alivyokuwa anazidi kupiga kelele za kuniita Ragoni. Unajua wazi mimi sikuwa kwenye hizo njama za baba. Unajua wazi Lagoni nakupenda. Kama ulikuwa unipende ungeniacha tu basi nikaolewa na Dennis. Na kama kuhusu hicho unachokitafuta, kwa nini unishike mimi? Sauti ya Paulina kama imezidi kunikwaza masikioni mwangu. Wakati huo nilikuwa na hasira kedekede. Nikawaza na kuwazua, sikuona njia nyingine ya kuweza kuvua zile hasira. Nilipata wazo kupitia Pauline, naweza kuipata hati yangu na sina shida na Pauline. Nilitoka na kwenda ndani nilipokuwa nimemfunga Paulina. Utaishi Paulina, kama nilivyokuwa nimekueleza, sikuwa na mapenzi na wewe na sijawahi kabisa kukupenda. Ila nimekuja kwenye maisha yako kuja kulipa kisasi cha damu ya mamangu iliyomwagwa na babako. Unakosea Ragoni. Siitwi Ragoni, naitwa Salim. Iwe Salim iwe Ragoni sijali. Na kama ni kuhusu baba, mimi nishachoka mateso yake Ragoni. Kwa nini sasa usinielewe tu? Nimekubali kuishi na wewe kwa maisha yote yale, ila sitaki kabisa kuishi kama mtumwa. Nakupenda, nikisema nakupenda namaanisha Ragoni. Alizungumza kwa uchungu na hisia mno Paulina, huku macho yake yakiwa yananitazama kwa huruma. Alimtazama Paulina, binti asiyekuwa na hatia. Nikachutama kisha nikawa nimetoa simu mfukoni na kusema, prove me wrong. Nidhihirishie kama kweli unanipenda. Nilimfungulia kamba kwa kuzikata kisu kisha nikawa nimemtupia bastora na kisha nikasimama. Paulina akatazama ile bastora kisha upesa kama jifungua zile kamba na kuichukua ile bastora na kujiwekea kichwani. Kama mwisho wangu ndio huu, sijali Ragoni. Kwa heri tena kwenye maisha mengine. Alipeleka kidole kwenye trigger jifiatue kichwa, lakini hakuna kilichotoka. Ile bastola haikuwa na risasi yoyote, zote nilikuwa nimezishikilia mkononi. I like that. Bado sijaona ni wapi ukweli wako ulipo. Naomba namba babako. Nilimueleza Paulina bila ajizi, akawa ametaja nami nikawa nimeandika na kisha nikawa nimepiga namba Mr. James na kusikilizia. Promise me hautomzuru baba. Kama shida ni hati basi nitume mimi, lakini usimuumize babangu. Sikumjibu chochote kile, nikawa nimezidi kusikiliza tu ile simu upande wa pili. Hello? Mzee, ulitaka kuoga maji ya vuguvugu ukasahau kuyapima kwa kidole chako na ndipo ukajimwagia, kumbe si vuguvugu bali ni moto kabisa. Sasa hebu acha nikwambie ukweli msiopenda kuambiwa. Mlango ulioingia ndio huo ambao utakaotokea. Hakuna mlango mwingine mister.
Mwanao nipo naye na hayuko salama kabisa, muda wote ule nitamuua. Nakupa dakika 3 tu umeshafika kwenye kile kiwanda chako cha zamani kile, uje na hati yangu na uje peke yako. Baba nisaidie, baba nisaidie, ataniua baba. Paulina akachombeza, lakini ghafla simu ikapokonywa na kuingia mkononi mwa mama yake. Uko salama mwanangu? Hapana mama, sipo salama kabisa, nitakufa mama. Mleteni vya kwake mama, mimi niwe huru mimi. Uwezi kufa mwanangu, uwezi. Simu ikahama. Likimkuta lolote ile baya huyo binti, na kwa utaenda kumsalimu Maulana, hata malaika watashindwa kabisa kuitambua sura yako. Mzee, umepunguza dakika nzima kwenye dakika tulizoweka. Njoo kiwanda cha zamani kumchukua binti yako, kama utachelewa utaikuta maiti yake na hati yangu utaitapika, nakwambia. Nilimjibu kisha nikawa nimemkatia simu. Sikujua Lagon naweza kuwa mnyama kiasi hiki. Mnyama? Unyama wangu ni wa kudai haki yangu ni unyama. Sijali kama tunaona mnyama potelea mbali, ila mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Sitakubali mpaka na kufa kuipoteza haki yangu. Nilimjibu kwa ghadhabu sana Paulina, lakini wewe si mtu hivyo Lagoni, wewe ni kijana mwema sana. Ndio, lakini si sasa hivi. Nitakuwa pale nitakapomaliza misheni yangu. Nilizungumza kisha upesi nikawa nimefunga kamba Paulina na kumfunga mdomoni asiweze kabisa kuzungumza. Kisha nikampiga taxi bega na kumweka kwenye buti haraka sana mpaka kwenye kiwanda cha zamani. Nikawa nimechukua hifadhi huku nikiwa naliacha gari kwa mbele hivi. Zilipita dakika kadhaa hivi likawa limekuja gari jeusi aina ya Alphard. Likawasha taa kisha akashuka Mr. James. Natambua uko hapa. Nimekuja mwenyewe. Nimekuja na mali yako, naomba umwache mwanangu. Alisema Mr. James huku akiwa anaangaza huku na kule. Nilijitokeza tu mafichoni na kumtoa Paulina kwenye buti. Kisha nikampigisha magoti hatua chache kutoka pale alipokuwa Mr. James. Akashuka kwenye gari huku akiwa anamlilia binti yake. Mr. James alirusha briefcase ambayo alikuwa nayo mpaka miguuni mwangu kwa tahadhari kubwa sana. Nikachutama na kuokota ile briefcase, nikafungua, nikakutana na pesa juu yake ikiwemo ile karatasi ya hati. Hivyo ni mali yako, mwache huyo binti, alisema Mr. James. Nikachukua ile karatasi nikaikunja vyema kabisa kisha nikaweka mfukoni na kisha briefcase nikaiacha chini na kumjibu Mr. James. Sikuijia pesa Mr. Hii ni mali yako. Una nafasi nyingine ya kuweza kuishi bwana mdogo. Kwa kudra za Mwenyezi Mungu tu anayemiliki pumzi na wala sio mtu kama wewe. Nikamjibu. Paulina nenda. Nilimfukulia kamba za mdomo Paulina karopoka na kuchukia baba, na kuchukia. Kusema vile Paulina akaamsha balaa jingine kabisa. Nikashtukia tu nikipigwa risasi ya bega. Nikaanguka chini, risasi kibao zikaanza kunifuata kwa nyuma. Nikawa nimekimbilia nyuma ya gari na kujificha huku nikiseti vizuri bastola yangu. Nilikuwa nimezingirwa na askari kila upande. Japo nijitahidi kushambulia lakini risasi iliniishia. Jisalimishe au tukupasue hapo ulipo. Sauti ya Mr. James kama imetamka. Nilipokuwa nimechungulia nikamwona akiwa ameshika mguu wa kuku. Siwezi kufa kirahisi kiasi hiki, siwezi. Nilijiambia huku nikiwa sina mpango wa kuweza kutoka kwenye mazingira yale hatarishi kwangu. Nitahesabu mpaka 10 umeshajisalimisha mwenyewe, alisema Mr. James akilindwa na askari wanne. Alihesabu namba nami nilikaza tu nisitoke, lakini mwisho nikaona isiwe tabu. Nikajitoa nikiwa nimeweka mikono juu. Mwisho. Alicheka Mr. James kisha kanuna. Muda mfupi baadaye alifika Dennis na timu yake, wakanikuta nikiwa nipo kwenye ulinzi mkali sana. Sasa hati yangu unaitoa au ni kushuti risasi ya kichwa? Aliuliza akiwa mbali kule. Paulina alikuwa yuko pale chini ameanguka, kila akijitahidi kuinuka alikuwa anashindwa. Ni uwe ukitaka, ila hati yangu nitakufa nayo. Nisema vile kisha nikaa nimeitoa na kuishika huku na huku kuashiria kwamba akifanya chochote kile nitakuwa naichana. Usithubutu. Alifoka lakini haikusaidia kitu. Nikawa nimeanza kuichana ile karatasi, lakini ghafla nikapigwa risasi ya mguu. Nimepiga goti nikiamini kwamba mwisho wangu umefika. Ghafla nikasikia risasi nyuma. Sote tukawa tumetulia. Hamna aliyeamini alichokishuhudia. Mamake Paulina alimpiga risasi mume wake, kisha akaongeza risasi nyingine ya kifua. Mr. James akaanguka chini hoi. Ma! Paulina alilia na kusaga meno kuona mamake alikuwa anamuua babake. Maskini Mr. James alianguka chini na damu nyingi zikimtoka puani na mdomoni. Nilikuvumilia sana mwanaume muuaji wewe. Umemuua mume wangu, umerithi kila kitu chake, na leo hii unataka umuue mwanangu kwa sababu ya tamaa yako ya pesa? Mwisho. Alafu na nyinyi ndio ambaye nimeua. Nione mtu anamshambulia huyu kijana. Dennis, nadhani sisi ndio ambao tulikuwa tunataka hii ndoa na mimi ndio ambaye naivunja rasmi. Mama Paulina aliwasiliana askari ambao walikuwa wameelekezea mitutu ya bunduki kwa wawili wale.
Hapo Paulina akapata nguvu ya kusimama. Paulina mwanangu, huyu ndiye aliyemuua babako na ndiye alikuwa amechukua kila kitu chenu. Huyu si babako mwanangu. Kimbia na mwende mkatafute sehemu yote ile ambayo ni salama kwenu. Kimbia, alisema mama yule mara baada ya kumfungulia kamba Paulina. Paulina alinitazama kisha kama ninyanyua na kunishika begani nikiwa natokwa na damu nyingi sana. Moja kwa moja mpaka kwenye Toyota Alphard aliyokuwa amekuja nayo Mr. James. Akanipakiza, hali yangu ilikuwa iko hoi mahututi. Mama, kwa nini waruhusu waondoke? Nimesema nimevunja uchumba wako na mwanangu. Kwanza hakupendi. Utalazimisha vipi? Mwache aende. Lakini mama, usinifanye nikafanya maamuzi ya kunifanya nijutie, alisema Mama Paulina, kisha kama amemsogelea askari mmoja na kumtegea mikono amfunge pingu. Wakati akaendelea, askari wengine walifika na kumchukua Mr. James na kumuingiza kwenye gari la wagonjwa, huku mkewe akiswekwa kwenye karandinga kwenda kujibu mashtaka. Maisha yangu msikilizaji yalikuwa marahisi kufikia malengo yangu. Ila namshukuru Mungu aliyenipa uhai na rehema na kunimulikia njia sehemu ambapo kulikuwa na giza. Sasa maisha yangu na maisha mazuri kwa sasa hivi, naishi na mke wangu huku mama yetu akitumikia kifungo cha nje kwa kosa la kumshambulia kwa risasi mume wake. Nampenda mke wangu na sitaki tena kuruhusu mikono yangu imwage damu nyingine tena. Nimesamehe, nimesahau, maisha mengine yanasonga. Unaonekana mkono ukimalizia kuandika katika dari, kisha anaonekanika kijana Salim akitunza dari ile mbali kabisa kiasi sehemu ambayo hamna mtu ambaye ataweza kuifikiria kwa urahisi. Kisha anatoka anamwaga mke wake Paulina na watoto wao wawili wa kiume na wa kike, na kisha anashika njia kuelekea kwenye majukumu yake. Mpaka hapo msikilizaji, kwa safari rahisi, tunamshukuru Mungu tumefika salama salamini. Vikwazo katika maisha ni sehemu ya darasa kwetu, tunajifunza kutokana na makosa. Kikubwa kosa halifai kufuta kosa. Palipo na makosa samehe, sote tumeumbwa na madhaifu. Nikushukuru wewe uliyetenga muda wako wa kusikiliza mkasa huu. Acha nikwambie tu, zinakuja nondo kali sana kuliko kawaida. Mimi director wewe ni mtunzi ni Sadala jana kuuliza kwamba kipi umejifunza katika simulizi, niambie nani amekufurahisha zaidi kwenye mkasa huu na nani ambaye alikukera zaidi kwenye mkasa huu. Funguka. Mwisho na thamini na nakupenda, tukutane tena katika simulizi nyingine zijazo. Asanteni sana na chao. The end. Tukutane kwenye simulizi kali na kwenda kwa jina la Kikosi cha Siri kutoka kwa Mr. Patrick CK. Matayo Mulumbi, bila shaka tunamkuta ndani ya simulizi. Tukutane huko kwa burudani zaidi. Bye bye.